Spinachi matembele mchicha kisamvu yo. Spinachi matembele mchicha kisamvu yo. We mboga mboga.
Bajuma huyo.
Niambie rafiki yangu.
Haya, leo bei gani leo?
Haya, 500 500 tu rafiki yangu. Mchicha wapo. Sambu ya.
Ngoja nichukue hii hapa, maana hii ndo mboga pendwa ya mume wangu.
Spinachi ndio mboga anayopenda mume wangu. Ukimuongea na nazi.
Mume wako? Mbona huja kuniambia kama una mume mdogo wangu?
Ah, dada achana nayo. Alikuwaga zamani, sasa hivi ni ex wangu.
Bajuma. Pitia baadaye.
Poa, hamna shida. Wewe wangu.
Kwa hiyo mdogo wangu, siku zote tumekaa hapo hujui kuniambia una mchumba. Umenificha siku zote, kumbe mwenzangu una mume kabisa.
Jamani dada, hebu achana nayo mambo basi. Eh?
Na achana nazo vipi kabisa pale umenidhibitishia una mume. Lakini siku zote nimekaa na wewe hapa sijawahi kusikia hata siku moja unaongelea habari ya mchumba, sijui nini, lakini leo umenishangaza.
Dada, nimeshakwambia alikuwa ni ex. Na ex huwa hazungumziwi. Kwa hivyo tuachane na hizo mada. Tumeshaachana. Tusiongelee tena, eh?
Haya, sawa.
Mbona kumkomesha?
Haya, kumkomesha nani tena? Unaenda wapi?
Wewe nenda tu, naona tumeshafikishana. Tuishie hapa hapa.
Trace. Tokea lini?
Alikuja saluni kwa nikaona nimsindikize. Si unajua mteja mfalme.
Hana saluni umemwacha nani? Si nishakukataza wewe habari za kuzurura? Pale ni ofisini, unatakiwa uwe makini na kazi. Sasa unaenda unazunguka zunguka na Grace. Wewe Grace, wewe ni rafiki yako. Grace ni rafiki yangu mimi. Sitaki mazoea na Grace. Sijui umenisikia. Na unapokuwa kazini, naomba uwe makini na kazi. Ninapokuacha wewe pale saluni, ninajua nimekuacha wewe na unafanya kazi. Haya, upo huku unazurura. Wateja wakija wakiondoka, unajua unapoteza shilingi ngapi wewe? Eh? Wewe. Sitaki mazoea.
Kumbe mwoga mpenzi wangu. Ah, pole mpenzi wangu, njoo basi. Pole umenuna. Cheka basi kidogo. Ah, njoo nikunyanyue. Pole. Kwa umenuna?
Utakuja kuniua Raymond.
Hasiwezi kukuua mpenzi wangu. Nikuue nibaki na nani mpenzi wangu mzuri mzuri? Una wasiwasi gani wewe?
Lakini kwa nini umekuja sehemu ya ofisini?
Nilikumisi mpenzi wangu, sikuwa na namna. Sijui siku nyingi sijakuona.
Raymond, kumbuka ni ofisi ya mke wako.
Najua lakini ndio hivyo nimekumisi nafanyaje? Nitamani nione katabasamu kako.
Hata mimi nimekumisi sana. Lakini Raymond, hii sio sehemu sahihi. Wewe nenda bwana, tutajadiliana baadaye.
Ah, mpenzi wangu ndo wanifukuza.
Bwana nenda. Raymond.
Nataka kutoka mara moja. Ila naomba uwe makini. Sio unanielewa?
Sawa, madam, hamna shida.
Ila nani? Warda. Vipi ile kazi nilokupa? Umeifanikisha?
Hamna dada. Si unajua mume wako ujue sio mtu wa kumwingia kirahisi rahisi. Kwa hiyo najipanga jinsi ya kumwingia, maana muda wote yuko serious. Lakini nakuahidi nitajitahidi.
Sikiliza sasa. Achana nayo. Yaani mimi nitajua jinsi gani ya kulifanya ile jambo likae sawa, lakini wewe achana na usiendelee kufanya tena. Sawa?
Sawa.
Kusaliti au kusaliti, tunaposema betrayal sio tu cheating. Tunaposema betrayal, betrayal is not only cheating. Yani betrayal is not only cheating. Kusaliti sio tu kuchiti. Kusaliti sio tu kuchepuka. Kuna mambo mengi sana. Watu wengi ukisema betrayal au amemsaliti, wanaenda straight moja kwa moja kwenye issue ya kachiti, lakini naomba nikwambie kuna zaidi ya kuchiti.
Halo.
Alo Beka. Niko na shida na wewe sasa hivi. Sisi tunaweza kuongea sasa hivi? Naweza kuja?
Sawa, njoo basi.
Haya, poa, nakuja.
Oya. Oya. Oya, eh. Amka. Amka faster basi. Oya. Amka, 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 amka. Amka. Fanya uondoke.
Kwani kuna nini?
Sepa bwana, fanya uondoke. Sina muda wa kukuelezea.
Niende wapi?
Fanya uondoke. Faster, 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 fanya uondoke.
Kwani kuna nini?
Nakupa dakika 2, jiandae, ondoka.
Kwani kuna nini?
Ondoka nimekwambia.
Baby.
Ondoka.
Shida kwani ni nini?
Fanya uondoke faster. Fanya faster. Karibu sana. Niambie.
Beka, nimekuja hapa kuna jambo nataka unisaidie. Unajua sasa hivi mume wangu simuelewi kabisa. Ukizingatia hata akiondoka nyumbani harudi mapema. Yaani muda mwingine halali kabisa nyumbani. Sasa hichi kitu kinaniumiza sana kwa kweli. Ukizingatia nampenda sana. Nimekuja hapa kama tunaweza kushirikiana ili niweze kumchunguza, nijue ni vitu gani ambavyo anavifanya vinamweka awe busy sana. Yaani sina amani kwenye ndoa yangu, sina furaha. Furaha yangu yote imepotea. Nilikuwa naomba unisaidie.
Wala usijali, mimi nitakusaidia kuhusu hilo. Karibu kinywaji.
Asante.
Karibu sana.
Beka.
Nini? Vaa nguo uondoke.
Mizigo yako hiyo. Sitaki kukuona nyumbani kwangu kuanzia leo. Malaya mkubwa wewe, muone.
Raymond, leo mimi ni malaya?
Ndio wewe ni malaya. Hutaki kuamini kuwa ni malaya? Eh? Huamini kuwa ni malaya? Hizi picha za nani? Eh? Nini? Sasa nisikilize. Sifugi malaya nyumbani kwangu. Sitaki kukuona. Hivi ninavyoondoka hapa, sitaki kukuona nyumbani kwangu wewe mwanamke.
Raymond, please naomba unisikilize.
Shh. Sitaki kusikia unaongea chochote. Elewa neno moja tu kwamba sitaki kukuona nyumbani kwangu. Tena sikia, wewe ukikanyagisha miguu yako pale nyumbani kwangu utajuta kunifahamu.
Raymond.
Dada,
Mimi mjinga.
hebu punguza kulia jamani. Utarudi muda gani? Dada, naomba usilie hivyo, kichwa kitakuuma eh?
Naumia. Ningekuwa nalijua lote hilo nisingeweza kufanya upumbavu. Ona sasa mimi niko hapa. Nimevunja ndoa yangu, sina mtu yoyote yule ambaye
Afu hii sehemu ya ofisi tunakuwa mnafaidisha tu watu. Hebu nyamaza, ama mambo yataisha, mbona ni mambo madogo tu eh? Hebu shusha pressure kidogo.
Mimi ni mwanamke wa aina gani sasa? Mbona nimekuwa mpumbavu hivi? Fanya nini? Wada, naomba unisaidie kitu. Naomba unistiri siku mbili tatu. Unajua sina pa kwenda.
Naomba unisaidie mdogo wangu. Mimi naamini kabisa mume wangu lazima tu ataniambia nirudi nyumbani. Najua tu mimi ananipenda. Lazima ataniambia tu nirudi nyumbani. Naomba unisaidie tu. Siku mbili tatu tu nikae kwako mdogo wangu.
Sawa.